Sehemu mojawapo ya kushinda football sehemu yoyote ile duniani. Na ndio maana nchi zinapokatazwa mashabiki kwenda uwanjani inakuwa ni kilio kikubwa sana kwenye zile timu. Kwa maana hiyo basi, sisi tulioko hapa na Watanzania walioko majumbani ni wachezaji wa 12 wa timu yetu ya taifa. Kwa tuna haki na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaweka hamasa na kuhamasisha Watanzania kuisupport timu yao. Lakini ishara pekee ya kusupport timu na kitu chochote kile unachokipenda ni kuvaa vazi linaloendana na timu ile. Na ndio maana leo hii tulianza kwanza kuhakikisha uwepo wa jezi, alafu pia tunaanzisha kampeni ya Utaifa Challenge. Tanzania tuna timu moja kubwa na nyingine zipo pia kubwa, lakini moja ambayo haina mipaka ni timu ya Tanzania Taifa Stars. Naomba wote tupige makofi jamani. Maana yake ni nini? Jezi ambayo inatakiwa itawale kwenye kipindi hiki tunapoendelea kwenye CHAN tarehe 2 Agosti hadi CHAN itakapoisha itakuwa ni jezi ya timu ya taifa. Kimsingi Utaifa Challenge ni nini? Mheshimiwa, mimi nimepick kukuchallenge wewe, nitavesha familia yako yote. Ingawa mimi na wewe pia tunafahamiana, ni marafiki, najua bado hujafika kwenye wale wanne wale. Kwa mimi najua kwamba uko na yule mmoja kwa ile familia. Kama umeongeza hujaniambia sawa, lakini kama ni yule mmoja basi najua ile familia yote nitaivesha mimi. Na challenge hii tunaamini kwamba taasisi pia itaichukua kwa ajili ya wafanyakazi wao, familia kwa ajili ya watoto, lakini pia Mwana FA, mimi ni rafiki, Mheshimiwa Mwana FA, yeye ni rafiki yangu, kwa ndio maana mimi nimepick familia yake kuweza kuivalisha kwa kutumia Moti app. Leo hii tutafanya hivyo. Lakini mheshimiwa, nadhani hili hatutalihitimisha kama hatutasema yafuatayo. Sisi kama Sandaland pia tumeamua kupitia kwako wewe tusimfanye rais wetu awe mnyonge. Kwa hiyo leo hii tutakukabidhi jezi ya Mheshimiwa Rais, pia jezi ya Rais wa Zanzibar, pia jezi ya makamu wa rais, jezi ya waziri mkuu na jezi ya naibu waziri mkuu. Kwani tunaamini kwamba tarehe 2 Agosti, sijui lakini naamini anayestahili kuja kufungua michuano hii kwa sababu itafanyika hapa Tanzania atakuwa ni Mheshimiwa Rais. Kwa tutafurahi sana kumuona akiwa ametinga jezi nzuri sana ikiwa imeandikwa jina lake nyuma na kuendeleza Utaifa Challenge kwa ajili ya taasisi, familia, mtu mmoja mmoja na kila Mtanzania kuelekea kwenye CHAN, kwani tuna timu nzuri sana. Kwenye viwango vya vilabu tuko kwenye top 5 ya Afrika. Naamini kabisa safari ya kwenda kwenye top 5 pia ya timu ya taifa inaanza na sisi kwa mikakati kama hii tunaoifanya leo hii. Napenda kumaliza kwa kuwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na naamini kabisa kwamba leo hii sisi wote tutaenda na kuipush Utaifa Challenge na kupush Duka Mtandao ili kuhakikisha kwamba timu yetu inasonga mbele na tunapata mafanikio tunayotarajia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Lakini naomba muongeze jezi moja ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Atajisikia vizuri na yeye kupata jezi moja kwa moja kutoka kwenu. Naahidi kwamba jezi hizi ambazo mtazitoa na kunikabidhi mimi zitawafikia viongozi mliowakusudia, na nina uhakika watazipokea kwa furaha, kwani wote ni mashabiki wakubwa wa Taifa Stars. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa sasa niko tayari kuzindua duka mtandao na Utaifa Challenge. Asanteni sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Viongozi ambao mara nyingi wanafikiria kwa upande mmoja kwamba ili kuna jambo lifanyike, kuna mambo mengine lazima yafanyike kwanza, wakati ukweli ni kwamba mambo haya yanaweza kufanyika kwa pamoja. Michezo ni uchumi, michezo ni ajira, na haya yanayofanyika sasa hivi yatazisaidia familia nyingi sana za wanamichezo hapa nchini. Makofi tena kwa Mama Samia tafadhali.
Kwa juhudi hizi ndio maana hata tumepata nafasi ya kuwa waandaaji wa mashindano ya CHAN 2024 ambayo yanaanza Agosti 2 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tumepata shughuli kubwa zaidi ya mashindano haya kwa kupewa shughuli ya ufunguzi. Na mechi ya ufunguzi itakuwa kati ya Tanzania, sisi ambao ni wenyeji, dhidi ya Burkina Faso. Kwa hivyo moja ya mambo ambayo ningeomba kwenu na kwa nini niliamua kuacha shughuli nilizokuwa nazifanya Muheza leo na nikaja hapa ni kuwahamasisha, kuwatia moyo kwamba miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya sasa hivi baada ya juhudi kubwa za serikali kama mdau namba moja wa michezo ni sisi nasi sasa kucheza nafasi yetu. Cheza nafasi yetu kwa maana ya kwamba juhudi hizi za serikali zinafanywa kwa ajili ya wananchi wake, wafurahie michezo, lakini waiunge mkono na kuishangilia timu yao ya taifa. Sasa hii ya kuandaa CHAN, pengine sisi wote tutafutika kwenye uso wa dunia hii ya CHAN na AFCON kabla hatujaona Tanzania ikiandaa tena mashindano haya. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu. Ni fursa kwanza kuonyesha uzalendo wetu kwa kuunga mkono timu yetu, kuonyesha jinsi tulivyo wapenzi wa michezo, lakini hali kadhalika ni fursa one time in life na haitakaa itokee tena, kwa hiyo hutaki ikupite. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi kuisupport timu yetu, tujitokeze kwa wingi kuonyesha kwamba hii ni nchi ya michezo, hii ni nchi ya mpira. Sawa sawa jamani. Kwa hivyo mimi nilikuja kimsingi ningesema hili na nikaondoka, kwamba hili ndio jambo hasa lilinileta leo hapa kuambia kwa nini tunatakiwa kununua jezi ambazo sio feki, kwa sababu mapato yake pamoja na mambo mengine yanalipa kodi, mapato yake yanakwenda kusaidia timu yetu ya taifa, na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali zinatakiwa kuungwa mkono na wadau mbalimbali kama ambavyo Sandaland wanafanya. Hongera sana kwa Sandaland. Kwa hivyo tutaandaa CHAN 2024 ambayo itaanza Agosti 2 kama nilivyotangulia kusema, lakini tutaandaa AFCON pia 2027. Na ni matumaini yangu kwamba kama tutafanya vizuri kama tunavyotarajia kwenye CHAN, hata ile nafasi ya kufungua AFCON 2027, kwa sababu tunaandaa nchi tatu, ni sisi, Kenya na Uganda, tutaipata sisi. Sisi ndo nchi ya mpira kati ya zote hizi tatu, na sisi ndo tuna fan base kubwa, na sisi ndo tuna vilabu ambavyo vinaingia nafasi za juu kwenye ranki za kafu. Kwa hivyo tunastahili nafasi hii. Sasa ni jukumu letu sasa kwenda kuonyesha kwa vitendo kwa nini tunastahili nafasi ya kuwapata nafasi ya ufunguzi wa kombe la AFCON mwaka 2027. Tunaamini kwamba kuwa mwenyeji wa CHAN ni sehemu ya mwelekeo mpana wa nchi yetu wa kuwa kitovu cha michezo kutokana na amani tulionayo, vivutio vingi vya kipekee na zaidi ya yote uongozi thabiti unaoamini kwenye sekta ya michezo. Binafsi naamini tutafanya vizuri kwenye uandaaji na ushiriki wa mashindano ya CHAN, lakini na tutakuwa vinara kati ya nchi zote tatu. Tumetengeneza slogan jana wakati niko Mbagala pale, niwakuta kina Ahmed wametengeneza slogan nzuri, wanasema hili kombe la CHAN safari hii linabaki nyumbani, linarudi nyumbani, linabaki nyumbani, linabaki nyumbani. Na kama kuna wakati wowote sisi kama nchi kwenye masuala ya michezo tunaweza kuchukua kombe lolote la Afrika nzima, basi ni huu. Kwa hivyo kila mtu acheze nafasi yake, tuisapoti timu yetu kwa namna yoyote tunayoweza, ikiwemo kununua jezi, kwenda viwanjani na kuishangilia, na hata kwenye maombi. Najua kuna watu wana maombi yao, wana bibi zao, tuhakikishe kwamba tunaiombea timu yetu ifanye vizuri. Hii ni nafasi nzuri sana ya kuonyesha dunia kwamba Tanzania sasa tumewiva kwenye masuala ya michezo. Ndugu zangu, ni muda sasa wa kuchangamkia fursa. Mashindano haya ya CHAN si tu ya kushangilia soka letu, bali ni fursa ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Tujiandae pia kwa AFCON 2027, mashindano mengine makubwa zaidi yanayokuja, na kutumia CHAN kama jukwaa la mafunzo na maandalizi. CHAN ni fursa ya kuburudika, lakini inakuja na fursa mbalimbali za kibiashara, kwa vile tutakaribisha wageni wengi na watakuwa na mahitaji mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine ni sisi ndio tunatakiwa kuwapatia. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kibiashara. Ndugu zangu, ni furaha kubwa pia kusimama mbele yenu kama mgeni rasmi katika uzinduzi wa hatua ya kimkakati na ya kibunifu, duka mtandao la kuuza jezi za timu yetu ya taifa. Ndio sababu pamoja na majukumu mengine niliyokuwa nayo, nilihakikisha kwamba nahudhuria shughuli hii na ni lazima niwepo kushuhudia jambo hili kubwa la kihistoria likitokea.
Kwa hiyo ninayo furaha kutambua kuwa muda mchache ujao tutakwenda kuzindua duka hili mtandao la kuuza jezi za timu yetu ya taifa. Na jukwaa hili kwa siku za mbeleni naona pia linaweza kuwa na manufaa makubwa kwenye makundi mengine ambayo yanataka kuwafikia wateja wao wengi kulingana na aina ya biashara wanayoifanya. Duka mtandao linaweza kuwa suluhisho zuri kwenye mauzo ya kazi mbalimbali zikiwamo kazi za sanaa, muziki, michoro, filamu na kadhalika. Kwa hivyo hii ni fursa na naamini ndugu zangu wasanii wataiona wakiwakilishwa na Mama Ongea na Mwanao, na mtakaa na wenzetu wa Vodacom ambao wanafanya shughuli hii kwa niaba ya Sandaland. Vodacom Motisha inaitwa kuona namna ambavyo mnaweza mkaingiana na kurahisisha shughuli zenu za kibiashara. Na unaweza kulitumia kama soko kwa bidhaa mnazozizalisha, jambo litakalopelekea ukuaji wa mapato kwa wabunifu na taifa kwa ujumla. Hongereni sana kwa wabia wote walioshiriki kufanikisha hili. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ndugu zangu wa Sandaland, Gofin Ventures, Vodacom na NBC. Ushirikiano huu ni mfano wa kuigwa kwa taasisi nyingine. Kwa kuanzisha duka hili mtandao, tumepiga hatua kubwa ya kupunguza uwepo wa bidhaa feki, hasa jezi za timu ya taifa. Na sasa mashabiki wanaweza kupata jezi zenyewe halisi kwa urahisi zaidi. Na wasiwasi wakati mwingine watu wanakuwa wanavaa jezi feki kwa sababu ndio ambazo zinakuwa zimepatikana kwa kipindi hicho. Kwa hivyo upatikanaji wake unavyoendelea kurahisishwa, inarahisisha na inapunguza uwezekano wa watu kuvaa jezi feki. Sababu kama unaweza kupiga simu, ukatumia app, ukaitisha, kuna sababu ipi ya wewe kuvaa jezi feki na inaweza jezi kukufikia hapo hapo ulipo? Na bei yake ni rafiki pia na natumaini. Kwa hiyo hakuna tofauti ya kati ya bei ya jezi feki na jezi original. Kwa hiyo tuunge mkono, ni sehemu ya jukumu letu kuhakikisha tunaunga mkono wanaowekeza fedha kwa ajili ya timu yetu ya taifa, wanaolipa kodi halali za nchi, kwa kuhakikisha tunanunua bidhaa halisi ambazo hasa zinakwenda kuchangia kwenye pato la taifa letu. Ndugu zangu, hatua hii, moja ya mambo yaliyonifurahisha ni kwamba hasa kwa wakati huu hakuna mtu ambaye atabisha ya kwamba